Ninaomba tufanye maombi kuliombea taifa kiti kipya cha Samia Suluhu Hassan. Alikuwa makamu wa rais, sasa ni rais wa Tanzania. Kumbuka tuliombea kiti cha John Pombe Magufuli. Matokeo ya maombi ni baraka tulizozipokea. Lakini pia huyu John Pombe Magufuli, kwa kuwa alijua hospitali zilizoko Tanzania ni hospitali muhimu, hata yeye hajaenda kutibiwa India wala Uingereza. Amekuwa mzalendo hadi kifo chake. Pigie Bwana makofi. Tunaombea kiti cha utawala kitakachofanya maamuzi ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Achilia wema wako na ukarimu, ukanene mema kwa taifa lako, na Mungu yatazamie nchi hii uliyeibariki kwa kila kitu. Magufuli ametutoa kutoka nchi masikini kwenda uchumi wa kati. Sasa tunakwenda viwango vingine. Yule Samia Suluhu Hassan aliyekuwa msaidizi wake, siku tunapiga kura ya mwaka 2020 mwezi Oktoba, tuliweka tiki kwa John Pombe Magufuli na tuliweka tiki na kwa nani? Samia Suluhu. Ushindi wa John Pombe Magufuli ulikuwa ushindi ule ule kwa Samia Suluhu Hassan. Pigie Bwana makofi. Kwa hiyo akitokea mtu yeyote anasema Samia Suluhu Hassan sijui kilikwenda kikarudi, huyo ana binamu yake anayetaka kuitaifisha hii nchi. Ndiyo. Sasa wakati Yoshua anaendelea, Mungu alimwambia Yoshua, utafanikiwa kama utatembea kwenye nyayo alizowafundisha Musa na anayekuagiza Mungu. Mheshimiwa hayati alitufundisha kuchapa kazi. Hata kwenye koo za kawaida jamani, mvivu sio baraka kwenye familia, sivyo? Mvivu sio mtu anayependwa. Mvivu ni mtu ambaye kwa kweli hahitajiki kuuzwa popote, na hata mnunuaji kwa bure hahitajiwi. Uchapakazi ni kitu cha muhimu sana. Lakini Rais John Pombe Magufuli aliona kwamba ili nchi iwe salama ni lazima kila mtu akae kwenye ngazi stahiki ya kitaalamu. Hebu fikiria kama unakuwa na daktari wa upasuaji mwenye cheti feki. Mungu ndiye anayetawala vizazi vyote na majira yote yanayobadilika. Rais John Pombe Magufuli tunamlinganisha na mtu fulani kwenye Biblia anaitwa Musa. Wangapi wamewahi sikia Musa kwenye Biblia? Punga mkono. Amina, barikiwe na Bwana. Musa ni miongoni mwa viongozi mashuhuri kuliko Magufuli na hatatokea mtu kama yeye. Huyu alipata kutumwa na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli ambao walikuwa wanateswa katika nchi ya Misri. Kazi yao ya uzalishaji, kazi yao yote ya kiuchumi ililenga wawe na uwezo wa kumtumikia adui na maslahi apate adui yote. Na huyu Musa alipokwisha waokoa alifanya mambo makubwa, lakini alipofika miaka 120, Biblia inatuambia alikuwa ana uwezo wote wa kutembea, kuona, kuongoza, na sasa hata macho yake anasema kutumia miwani. Ni Kumbukumbu 34 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Na Mungu akamwambia, sasa umefikia hatua hii, ninasema sasa lengo nililosema uwaongoze watu, nchi yenyewe ya ahadi ya mafanikio ya maziwa na asali ni hiyo ng'ambo. Kwa hiyo sasa wewe mtumishi wangu, kwa neno langu nasema sasa pumzika kwa amani ya Bwana. Biblia inatuambia Musa alifariki kwa neno la Bwana, na akasema wakati huu kabla hujafariki, yule msaidizi wako Yoshua atachukua nafasi yako. Kazi yako wewe, achilia mikono kwake Yoshua, weka mikono yako juu ya Yoshua. Na baada ya yeye kuzikwa, wana wa Israeli waliomboleza siku 30. Sisi tunamuombolezea Magufuli siku ngapi? 21, lakini wale walimuombolezea Musa siku 30. Baada ya hapo Yoshua alianza kazi ya kuiongoza taifa, na kazi mojawapo ni pale alipowaongoza kuingia nchi ya Kanaani na kuyapiga mataifa pinzani yaliyokuwa katika mipaka ya ile nchi, ikiwazuia wana wa Israeli wasifike hiyo eneo. Jamani, Tanzania safari yetu bado tunasonga mbele. Katika wakati wake ametufundisha uhuru wa kuabudu na kuheshimiana baina ya tofauti ya dini tulizonazo. Ninyi ni mashahidi, ni wakati gani tumesemana juu ya dini wakati wa utawala? Lakini huyu Daktari John Pombe Magufuli ni mtu ambaye wakati wake wote wa utawala nchi imekuwa na amani. Hata wanyamapori walijua nchi iko na amani. Si mnajua wanyamapori walikuwa wanaijua, sivyo? Yaani hata viumbe huko msituni na mbugani walijua upo utawala wa amani. Pigie Bwana makofi. Asiyefurahi haya anayosema ni yule miongoni mwa wezi, maana mwizi siku zote hawezi kufurahia haki. Rais John Pombe Magufuli ametufundisha kuwa wazalendo, kuwa watu tunailipenda taifa, na ya kwamba taifa hili ni taifa la Watanzania lenye kila kitu, lina rasilimali za kutosha, na ya kwamba sisi tulikuwa tumepewa elimu ya kufikiri sisi ni masikini na kupanga kama masikini na kuandika write up, tunaomba mitumba Ulaya, tunaomba mitumba Amerika, sisi ni wagonjwa. Kwa muda wake ametuonyesha tunaweza. Ni nini tunakiona? Tunaona matendo yake. Hebu fikiria mkoa wa Njombe tangu tupate uhuru, jamani, kwa muda mfupi tumekuwa na hospitali ya mkoa, si ndivyo? Ya rufaa.